Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial tutasolve. So remember nilisema primary tulikuwa tunapewa kama hivi: x plus 2 is equal to 3, find x. Nikasema hii ndo nini? Ndo algebra. So what is algebra? Mtu akikuuliza what is algebra? Unatembea zako popote, mtu akakuuliza what is algebra? Jibu ni find x. Algebra is find x. That is the algebra. So in this tutorial we're going to find x, probably y, or maybe other letters. Lakini x and y are the most common. So let's find x. So in the previous tutorials, tulisoma logarithms and indices, Laws of logarithms pamoja na laws of indices. Kwa hizo ndo tunazitumia sasa kufind x. So this is example 1. Anasema solve the equation. Ukisikia solve afu umepewa equation kama hiyo, maanake find x. Kwa hiyo a ni hiyo hapo log ya x square plus 2x sasa na 0.9031, na b ni hiyo 2.4x sasa na 0.59. So tuanze na a. So a ni log ya x squared plus 2x sasa na 0.9031. 0.9031. Sasa nilisema ukiona logarithm haina base, hizi ndo tunaziita common logarithm. Kwa hiyo lakini common logarithm base yake ni ngapi? Ni 10. Kwa hiyo hii naweza nikaiandika kama hivi: log of x squared plus 2x base 10 ni sawa na 0.9031 point. So hii naweza nikai convert iwe exponent. Kwa hiyo itakuwa ni x squared plus 2x, yani hii logarithm na convert iwe into index form. Kwa hiyo inakuwa ni 10 power 0.9031 kama hivi. So nimeitoa kwenye logarithm form, nimeiweka kwenye exponent form, ndio hivyo. Kwa hiyo hii 10 inakuja kuipush juu, inakuwa ni 10 power 0.9031. Alafu upande wa tunabaki na x square plus 2x. So ukitumia calculator yako now 10 power 0.9031 ni sawa na 8. Kwa hiyo kumbe hii x squared plus 2x ni sawa na 8. So hapa tutakuwa tuna x squared plus 2x minus 8 ni sawa na 0. So this is a quadratic equation now. So I'm going to factorize this quadratic equation. Nitakuwa na x plus 4 times x minus 2 ni sawa na 0. So niki expand hizi, yani nikizidisha x plus 4 na x kwa x minus 2 ndo nitarudi hapa juu. Kwa hiyo kumbe x plus 4 inaweza ikawa 0 au x minus 2 inaweza ikawa 0. Kwa hiyo sasa hapa si amesema solve for x, manake x yetu kumbe itakuwa sawa na hii 4 nikileta huku itakuwa 0 minus 4 negative 4, au hii 2 nikileta huku itakuwa 0 plus 2 2. So hizi ndo values za x kwa hii hapa nini part A. Now let's solve part B. Part B yeye anasema 2.4x ni sawa na 0.59. Find x. So hii ipo kwenye exponent form. Kwa hiyo ili kupata x ambayo unaweza kuona x ni index, nitaigeuza kwenye logarithm form. Kwa hiyo itakuwa x sawa na log ya hii 0.59 to base ya 2.4. So hapa unaweza ukatumia calculator yako moja kwa moja. Kama unatumia calculator ya ES Plus unaweza ukaingiza hizi moja kwa moja. Kama unatumia calculator ile ya MS itabidi ufanye log ya 0.59 afu ugawanye na log ya 2.4. So use your calculator there, x utapata ni negative 0.603. So this is the value of x kwa part B. Kwa hiyo hiyo ndo algebra. Let's see example 2. Let's find another x. Example 2 anasema find x from the equation 3 power x minus 3 power negative x ni sawa na ile kule. So equation yetu ni sawa na hii inaitwa 6.832. Equation yetu ni 3 power x minus 3 power negative x ni sawa na 6.832. So ukiwa na a power negative m, hii ni sawa na 1 over a power m. Kwa hiyo hii 3 power negative x kumbe ni sawa na 1 over 3 power x. Kwa hiyo equation yangu hii juu naweza nikaandika 3 power x minus 1 over 3 power x ni sawa na 6.832. So baada ya hapa sasa nitalet hii 3 power x iwe sawa na a. So nikilet 3 power x ni sawa na a, maanake hapa kwenye 3 power x nitaweka a. Kwa hiyo nitakuwa na a minus 1 over a ni sawa na 6.832. So tukokotoa upande wa huku LCM ni a, huku juu nitakuwa na a squared minus 1 ni sawa na 6.832. So here I'm going to cross and multiply. I'm going to get a squared minus 1 ni sawa na 6.832 a. Kwa hiyo itakuja kuwa ni a squared minus 6.832 a minus 1 ni sawa na 0. So hii kufactorize, hii ni quadratic equation pia. Lakini kufactorize ni noma, so I'm going to use the general formula. So remember general formula inasemaga kwamba x ni sawa na negative b plus or minus the square root of b squared minus 4ac over 2a. Hii ni kama una equation hii hapa ax squared plus bx plus c sawa na 0. Kwa hiyo x ndio inapatikana hivi. So in a case badala ya x tuna a, badala ya b tuna negative 6.832, kwa hiyo itakuwa ni positive 6.832 plus or minus. So hapa tutakuwa tuna b sasa ni hiyo negative 6.832 squared minus 4 times a ni 1 na c ni negative 1. So all of this now over 2 times a ni 1. So ukitumia calculator yako hapo utapata majibu mawili ya a. So utapata a ni sawa na 6.975 or negative 0.143. Sasa but remember tulisema tulilet a ni 3 power x. Kwa hiyo kumbe 3 power x ni sawa na 6.975 or 3 power x ni sawa na negative 0.143. So hili kupata x, I need to convert this exponent form into logarithm form. Kwa hiyo itakuwa ni log ya 6.975 to base 3 ni sawa na x or log ya negative 0.143 to base 3 ni sawa na x. Lakini sasa hakunaga log ya negative number, kwa hiyo jibu ni moja tu hapa hili. So you have only one answer, x is equal to log of 6.975 to base 3. So what's our x here? You only use your calculator again. X is going to be equal to 1.7679. So this is the value of x kwa example 2. So let us see now example 3 now. Let us find another x. Example 3. So algebra is, what is algebra? Algebra is find x. That's the definition of algebra. So solve the equation 2 power 2x plus 8 minus 32 times 2 power x plus 1 is equal to 0. So to solve hiyo hapo, kwa hiyo hapa tuna 2 power 2x plus 8 minus 32. So and then we have 2 power x and then plus 1 sasa na 0. So hii itakuwa sasa na useme 2 power 2x times 2 power 8. So laws of indices. So minus 32 times 2 power x plus 1 sasa na 0. So 2 power 8 ni 256. So hii 2 power 2x unaweza ukaiandika like 2 power x squared. So utachukua 2 zidisha kwa x itarudi 2x. So minus 32 times 2 power x plus 1 sasa na 0. So again I'm gonna let hii 2 power x iwe sasa na a. Ndio njia rahisi zaidi ya kusolve. Kwa hiyo nitabaki na nini? Nitabaki na 256. So hapa nitakuwa na a squared minus 32a plus 1 sasa na 0. So let's look for a hapa. So nimefika nina 256 a squared minus 32a plus 1 ni 0. So I'm gonna look for a. So if I factorize this one ni sasa na 16a minus 1 squared sasa na 0. So uki expand hii 16a minus 1 squared itarudi hiyo ya juu. So it means niki under square root huku sasa na huku square root anakufa na square, square root of 0 ni 0, nitabaki na 16a minus 1 ni sawa na 0. So 16a itakuwa sawa na 1. Kwa hiyo a itakuwa ni sawa na 1 over 16. Yeah. But remember tulilet a iwe sawa na 2 power x. Kwa hiyo kumbe ni 2 power x ambayo ni sawa na 1 over 16. So nikiapply hii ya upande huku unaweza kusema sasa na 1 over hii 16 sasa na 2 power 4. So hii 1 over 2 power 4 ni sawa na nini? 2 power negative 4. Kwa hiyo unaweza kuona moja kwa moja hapa kwamba x ni sawa na nini? Negative 4. So find x hiyo hapo. So this is example 2. Au baada ya kufika hapa, alternatively, baada ya kufika hapa ningeweza kurudisha kwenye logarithmic form, ingekuwa ni log ya hiyo 1 over 16 base 2 sasa na x. Kwa hiyo hii 1 over 16 ndio tumesema ni 2 power negative 4. So hii negative 4 sinarudi huku. Kwa hiyo kuna baki na log of 2 base 2. So tulisema log of a base itself is unity. Kwa hiyo log 2 base 2 ni 1. Kwa hiyo ni negative 4 times 1. Kwa hiyo x ni sawa na nini? Negative 4. Kwa hiyo hiyo ni example 3 hapo, x sawa na negative 4. Let us now see another example. Let's find x in another example. Oh, so now we have a simultaneous equation. Na badala ya kufind x, anataka to find zote manake x and y. So anasema solve the simultaneous equation, hiyo hapo chini unaiona. So equation ya kwanza hii hapa juu tuna 2 power x plus y sasa na 6 power y. Alafu equation ya pili tuna 3 power x sasa na 6 times 2 power y. Hizi equation mbili anasema find x and y. Solution now. So hapa tuna 2 power x plus y ni sawa na 6 power y. So hii ya upande wa huku wa kushoto unaweza kaandika like 2 power x times 2 power y. Alafu hii ya upande wa kulia unaweza kaandika like 2 times 3 power y. So upande wa kushoto huku utaandika ni 2 power x times 2 power y. Upande wa kulia huku utasema ni 2 power y times 3 power y. Yaani si umeona humu ndani tuna 2 times 3 alafu bracket power y. Hii power y unaingiza kwa zote. So ukiwa na a times b power m ni sawa na a power m times b power m. So mpaka sasa nimecheza na hii equation ya kwanza tu. So nikigawanya kwa 2 power y huku na huku they go. So nitabaki na 2 power x sawa na 3 power y. So hii ni equation yangu ya kwanza hii. So badala ya hivi nimeisimplify imekuwa 2 power x sawa na 3 power y. Sasa nataka ni simplify na hii ya chini hapa. So equation yangu ya kwanza ni hii 2 power x sawa na 3 power y baada ya kuisimplify. Ile equation yangu ya pili ilikuwa ni hivi: 3 power x ni sawasawa na 6 times 2 power y. So upande wa huku nitakuwa na 3 power x, upande wa huku nitakuwa na 2 times 3 and then times 2 power y, kwa sababu 6 ni 2 times 3. So nikigawanya kwa 3 huku na kwa 3 huku, 3 na 3 anaondoka. Kwa hiyo huku nitakuwa na 3 power x over 3 ni sawa na 2 times 2 power y. So upande wa huku nitakuwa na nini? 3 power x minus 1, alafu upande wa huku nitakuwa na nini? 2 power 1 plus y. Hivyo, so hii ni equation yangu ya ngapi? Ya pili. So angalia equation yangu ya, yani, okay, let me say equation ya pili ilianzia hapa, nimesimplify mpaka hapa. So angalia equation yangu ya kwanza na ya pili sasa. Okay, baada ya kuzisimplify sasa tuziangalie. Kwa hiyo sisi hapa tuna 2 power x sasa na 3 power y. Hii ndio equation ya kwanza. And then upande wa huku tuna hii 2 power 1 plus y ni sawa na 3 power x minus 1. Nimezibadilisha tu, la ni sawa. So base ya huku ni mbili na base ya huku ni mbili. Base ya huku ni tatu na base ya huku ni tatu. Kwa sababu hizi ni simultaneous equations. Okay? Basi x hii ni sawa na hii 1 plus y. Huku ambako base ni mbili, exponent lazima zifanane, na huku ambako base ni tatu, exponent pia lazima zifanane. So ukiangalia huku ambapo base ni mbili, exponent zikifanana, maanake huyu x ni sawa na huyu 1 plus y. Kwa hiyo kumbe x ni sawa na 1 plus y. So ukija upande wa huku sasa utaona kwamba y ni sawa na x minus 1. So hii minus 1 nikileta huku nitabaki na x ni sawa na y plus 1 ambayo ndo hii hii. So kumbe x ni sawa na 1 plus y. So kama x ni sawa na 1 plus y, now nitakuja hapa, nitarudi hapa kwenye equation yangu ya kwanza hii. Badala ya x hapa nitaandika hii nini 1 plus y ili nitafute y. Kwa hiyo nitakuwa na 2 power 1 plus y ni sawa na 3 power y. Kwa hiyo hii itakuwa ni 2 times 2 power y ni sawa na 3 power y. Hii hapa nikisimplify hii ya upande wa kushoto. So I'll divide now with 2 power y and then I'll divide with 2 power y. So huku zinakufa, huku nitakuwa na 2 ni sawa na 3 power y over 2 power y. Hii ya upande wa kulia sasa naweza nikaiandika hivi ni 3 over 2 all of it power y. Now this one I'm going to convert it back into logarithmic form. Itakuwa ni log ya 2 to base 3 over 2 ni sawa na nini? Y. So now nikitumia my calculator y itakuja kuwa sawa na nini? So if I use my calculator now, y is going to be equal to 1.709. But remember tulisema x ni sawa na nini? 1 plus y. Kwa hiyo x itakuwa ni sawa na 1 plus 1 ambayo ndo y hiyo 0.709. Kwa hiyo x itakuja kwanza sana 2.709. So hii ni x na hii ni y. So just like that nimesolve hiyo simultaneous equation. So let's see another example. This is example 4. Let's see another example, the last one for this tutorial, example 5. Now this one is example 5. So example 5 anasema transpose y in terms of x. So hapa anachotaka ni uandike y in terms of x. Manake u make y the subject. So this is the equation tuliopewa hapo chini. So equation yetu inasema 2 ln natural logarithm manake y times 3 ln x squared sasa na ln ya the square root of y plus ln ya the square root of x. So natural logarithm kama logarithm za kawaida, law ni zile zile, laws of logarithm ni zile zile. So tuziweke hizi za y upande mmoja na za x upande mmoja. Kwa hiyo upande huku nitakuwa na 2 ln y minus ln ya square root of y. Alafu upande huku nitakuwa na 3 ln x squared plus ln x. So hii itakuwa ni 2 ln y minus, hapa nitakuwa na ln y power half, kwa sababu square root ni sana y power half. Hii itakuwa ni sana 3 ln x squared plus ln x. Sasa umeona hii half naweza nikaileta kwa huku mbele sana hii mbili. Kwa hiyo nitakuwa na 2 ln y minus half ln y ni sawa na ile kulikuwa na tatu tayari, nikiongeza na ile mbili inakuwa 3 times 2 ln x plus ln x. Yeah, so nikitoa hii ln y nje tabaki na 2 minus half. 3 times 2 ni 6 ln x plus ln x. So 2 minus half ni 3 over 2 ln y. Yeah, so unaona hapa nilivyotoa ln y nibaki na mbili, hapa nilivyotoa ln y nikabaki na nusu. So 3 over 2 ni ln y. So hapa natoa ln x, kwa hiyo ndani nabaki na 6 plus 1. 6 plus 1 ni 7. Kwa hiyo ni 3 over 2 ln y ni sawa na 7 ln x. Yeah. Kwa hiyo inakuwaje hapo? Kwa sababu nataka ku make y the subject, hii 3 over 2 nilete kwa huku. So I'm gonna times by 2 both side. Kwa hiyo you can see huyu na huyu atakufa. Then I'm gonna divide by 3 both sides. Huyu na huyu atakufa. So nitabaki tu na ln y ni sawa na 2 times 7 over 3 ln x. So 2 times 7 ni 14. Kwa hiyo ln y ni sawa na 14 over 3 ln x. So you can see here itakuwa ni ln y ni sawa na ln x power 14 over 3. So hii naweza nikaiandika like this, ln y ni sawa na ln x power 14 yote power 1 over 3. Yes, kwa hiyo 1 over 3 times 14 ni 14 over 3. So 1 over 3 ni cube root. Kwa hiyo itakuwa ni ln ya cube root x power 14. So ukifika hapa unaweza ukaziondoa tu hizi ln, hatimaye y ni sawa na the cube root of x power 14. So alisema make y the subject au alisema transpose y in terms of x. Ndio hivyo. So let me say see you in the next tutorial.